بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق تبارك وتعالى: الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. Suratu Ali Imran aya nambari 183 na 184. Aya hizi mbili ndizo ambazo leo biidhni al-Bari tabaraka wa taala tunataraji kuangazia maneno ya wanachuoni wa tafsiri katika kutuelezea maana ya aya hizi, lakini vile vile tutadondoa faida na hidayatu al-ayat, maelekezo ya aya ambayo yamo kwenye aya hizi mbili. Tunatakiwa tukumbuke kwamba bado aya zinawazungumzia Mayahudi waliokuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya Allah kutueleza kwamba atawaadhibu wale waliosema kwamba Allah ni fakiri na wao ndio matajiri, na adhabu hiyo ni kwa sababu ya matendo yao, lakini pia watambue kwamba adhabu hiyo Allah kawaadhibu kwa uadilifu wake, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kuwadhulumu waja wake. Kisha Allah anatuongezea maelezo ya ziada katika kutuhabarisha juu ya maneno mabaya yaliyokuwa yanaendelea kusemwa na Mayahudi. Faqala subhanahu: alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina. Allah amesikia vile vile kauli za wale waliosema kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia na ametuamrisha alla nu'mina lirasulin, kwamba tusimwamini mtume yoyote, hata yatiana biqurbanin taakuluhu an-nar, mpaka atujie na muujiza wa sadaka ambayo itatolewa, na ikishatolewa hiyo sadaka utakuja moto utaichoma hiyo sadaka, iwe ni dalili kwamba hiyo sadaka imekubaliwa. Kwa hiyo tumeelekezwa tusimuamini mtume yoyote mpaka aje na muujiza wa aina hii. Qul, sema ewe Mtume Muhammad katika kuwajibu kwenye hoja yao hii dhaifu, qad jaakum rusulun min qabli, hakika wamekuja mitume kabla yangu, bilbayinati, wamekuja na hoja zilizowazi kwamba wao ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa billadhi qultum, na wamekuja mpaka na hili mlilolisema. Falima qataltumuhum in kuntum sadiqin, sasa kwa nini mliwaua hao mitume ikiwa nyinyi ni wakweli katika madai yenu? Fa in kadhabuka, cha kufanya na cha kuzingatia ewe Muhammad, ikiwa wataendelea kukukadhibisha hawa Mayahudi, faqad kudhiba rusulun min qablika, usikate tamaa, kwani walisha kadhibishwa mitume wingi waliokuja kabla yako. Jau bilbayinat, tena mitume hao hawakuja mikono mikavu, walikuja na hoja zilizowazi, wazuburi, na vitabu vilivyojaa hikma, mekemeo na maelekezo, walkitabi almunir, na kitabu chenye nuru na mwangaza. Hii ni tafsiri ya maana ya haraka haraka kwa mukhtasari kwenye aya hizi mbili, lakini turudi kwenye dondoo na maana zilizotajwa kwa undani zaidi na wanachuoni. Alladhina qalu, ni wale ambao wamesema. Wanachuoni wanakhtalifiana kwamba aya hii ina mahusiano na aya ipi. Baadhi wakasema mahusiano yake ni hii aya tuliyoanza nayo, laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun, hakika Allah amesikia Kauli za wale waliosema kwamba yeye ni fakiri. Kwa hiyo katika kuifasiri aya hii ya 183 wakasema alladhina qalu, maana yake laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina, kwamba Allah amesikia kauli za wale waliosema pia inna Allaha ahida ilaina, hakika Allah ametuhusia. Lakini wengine wakasema hapana, aya hii ina mahusiano ya karibu na hii aya iliyoitangulia, dhalika bima qaddamat aydikum, hayo malipo mmelipwa kwa sababu ya yale yaliyotangulizwa na kuchumwa na mikono yenu. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na kwamba Allah si mwenye kuwadhulumu waja wake. Waja gani? Alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina, waja waliosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa wasia. Iwe itakavyokuwa, lakini bado hapa wanaozungumziwa ni Mayahudi katika kauli chafu walizozizungumza na kuonyesha kwamba Mayahudi ni waongo na uongo wao umepitiliza mpaka wanamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakubaki kuwa ni waongo katika kauli zao za kawaida, bali uongo wao umechupa mipaka mpaka wakafikia kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina qalu, ni wale waliosema katika maneno yao mabaya hao Mayahudi, inna Allaha ahida ilaina, ay inna Allaha awsana wa amarana, kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia na ametuamrisha. Haya walikuwa wanayasema katika kumpinga na kumchallenge na kumkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wewe kweli ni mtume, umetujia, unadai kwamba umeteremshiwa Qur'ani, una miujiza mbalimbali, lakini sisi maelekezo tuliyopewa ndani ya Taurati na sifa tulizopewa za mtu ambaye tunatakiwa kumwamini ni hizi zifuatazo. Inna Allaha ahida ilaina, Allah ametuamrisha na akatuelekeza ndani ya Taurati, alla nu'mina lirasulin, kwamba tusimwamini mtume yoyote, hatta yatiyana biqurbanin ta'kuluhu an-nar, isipokuwa pale ambapo ataweza kuja na muujiza, na muujiza wenyewe ni sadaka, iwe ni sadaka ya mnyama au sadaka ya kitu kingine chochote. Aje na muujiza huu, itolewe sadaka, alafu hiyo sadaka uje moto kutoka mbinguni ambao utakuja kuichoma sadaka hiyo, na sadaka ikichomwa maana yake imekubaliwa. Sasa mtume atakayekuja na muujiza huu ndiye mtume tuliyeamrishwa tumuamini. Maana yake wewe Muhammad huna huu muujiza, kwa hiyo huna sifa za sisi kukuamini wewe. Qala al-Imam al-Wahidi fi asbab an-nuzul, al-Imam al-Wahidi anasema kwenye kitabu chake Asbabu an-Nuzul, qala al-Kalbi, amesema mwanachuoni al-Kalbi, nazalat fi Ka'b ibn al-Ashraf wa Malik ibn as-Sayf wa Wahbi ibn Yahudha wa Zaid ibn Tabuh wa Finhas ibn Azura wa Huyay ibn Akhtab. Aya hii imeteremka ikiwa inawahusu watu hawa: Ka'b al-Ashraf, Malik as-Saif, Wahab ibn Yahudha, Zaid ibn Tabuh na Finhas ibn Azura na Huyay ibn Akhtab. Hawa ni vigogo wa Kiyahudi. Kwa hiyo anasema mwanachuoni Al-Kalbiyu, aya hii imeteremka inawahusu watu hawa. Wamefanyaje hawa watu? Atau Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walimwendea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, faqalu, wakasema tazumu anna Allaha ba'athaka ilaina rasula wa anzala alayka kitaba, wewe Muhammad umekuja na madai kwamba wewe ni mtume wa Allah na katika wale ambao unataka wa kuamini ni sisi Mayahudi. Wa anzala alayka kitaban, na una madai kwamba huyo Mungu wako aliyekutumiliza ni kuteremshia kitabu. Wa anna Allaha qad ahida ilaina fi at-taurati, lakini unachotakiwa kutambua ni kwamba Allah ametuhusia ndani ya Taurat, ametuelekeza ndani ya Taurat, alla nu'mina lirasulin, kwamba tusimwamini mtume yoyote, Yazumu annahu min indillahi, atakayekuja na madai kwamba yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yatiyana biqurbanin ta'kuluhu an-nar, isipokuwa pale atakapokuja na muujiza wa kutoa sadaka, na sadaka hiyo ukaja moto kutoka mbinguni ukaichoma sadaka hiyo, ishara kwamba hiyo sadaka imekubaliwa. Fa in jitana bihi saddaqnak, sasa ikiwa wewe utaweza kutujia na muujiza huu, basi sisi tutakuamini. Faanzala Allahu ta'ala hadhihi al-aya, hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha aya hii. Qala Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, Ibn Kathir anasema yaqulu ta'ala takdhiban aidan lihaula'i alladhina za'amu anna Allaha ahida ilayhim fi kutubihim. Allah anatueleza katika aya hii katika kuwakadhibisha kwa mara nyingine hawa Mayahudi kama alivyowakadhibisha kwenye aya tuliyoanza nayo, laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Finhas ibn Azura aliyasema haya maneno mbele ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, lakini alipoitwa katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikataa. Kwa hiyo Allah akateremsha aya kuonyesha kwamba huyu bwana ni muongo na haya maneno kweli aliyasema, laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kwa hiyo katika mnasaba huu Allah anateremsha maneno yake mengine takdhiban lilyahudi, akiendelea kuwakadhibisha Mayahudi na kubainisha kwamba Mayahudi ni watu waongo. Alladhina za'amu anna Allaha ahida ilayhim fi kutubihim, Mayahudi ambao wamekuja na madai kwamba Allah amewahusia kwenye vitabu vyao, alla yu'minu lirasulin hatta yakuna min mu'jizatihi, kwamba wasimwamini mtume yoyote mpaka huyo mtume awe katika miujiza yake. Anna man tasaddaqa bisadaqatin min ummatihi, kwamba pakitokea mtu ametoa sadaka katika wafuasi wake, fatuqubilat minhu, kisha hiyo sadaka ikakubaliwa kutoka kwa huyo mtu, antanzila narun minas samai taakuluha, uteremke moto kutoka mbinguni ambao utakuja kuila hiyo sadaka, ikiwa ni ishara kwamba hiyo sadaka imekubaliwa. Anasema Muhammad al-Amin al-Harari alayhi rahmatullahi ta'ala, wa kanat al-qarabin. Mayahudi wamekuja na hoja hii kwa sababu ilikuwa hapo mwanzo utaratibu wa sadaka walghanaim na mali za ngawira, la tahillu li bani Israil, si halali kuliwa na wana wa Israili. Na ndio maana anatueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utitu khamsan wa fi riwaya utitu sittan lam yu'tahunna ahadun min qabli, ay ahadun min al-anbiya'i qabli, nimepewa mambo sita, katika riwaya mambo matano, hakuna yoyote katika mitume waliotangulia aliopewa hata moja katika hayo sita au matano. Akaeleza kati ya hayo sita au matano, wa uhillat liyal ghanaim wa lam tahilla li ahadin qabli, mimi nimehalalishiwa ngawira, jambo ambalo halikuwa halali kwa mitume walionitangulia. Kwa hiyo kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vita vilikuwepo na watu walikuwa wanapata ngawira, kwa sababu ngawira ni mali walioipata Waislamu kutoka kwa makafiri baada ya vita. Mali hii ndiyo ambayo inaitwa ngawira. Kwa hiyo utaratibu wa ngawira ulikuwepo tangu zamani, lakini hapakuwa na utaratibu wa hizo ngawira kuliwa na Waislamu. Nini kilikuwa kinafanyika? Watu wakishakusanya ngawira, mali za aina yote zinawekwa sehemu moja, ili kuonyesha kwamba hivyo vita walivyopigana ni kheri ambayo Allah kaikubali. Unateremka moto, unachoma zile ngawira zote na mchezo unakuwa umekwisha. Kama moto haujateremka, maana yake watu wanakuwa wana wasiwasi, huenda hii jihadi tuliyopigana kuna sehemu tumeharibu. Lakini kwa umma wa Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, Allah akatufanyia takhfif kwamba jamani, hizi sadaka zisibabuliwe, zisiwekewe moto, mkipata ngawira nyinyi kuleni. Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba walyatama, mpaka mwisho wa aya. Yasalunaka anil anfali qulil anfal lillahi war rasul.
Lillahi war rasul ndio ambao watatoa maelekezo kwamba huyu apate kiasi fulani na huyu apate kiasi fulani. Kwa hiyo kwetu ngawira zikawa ni halali sawa na sadaka. Waliotangulia vile vile walikuwa wanapotoa sadaka, ili kuonekana kwamba hizo sadaka zimekubaliwa, unakuja moto unachoma hiyo sadaka, ndiyo ishara kwamba hii sadaka imekubaliwa. Sisi kwetu ni haramu kuchoma sadaka, ni haramu kuchoma mali. Inatakiwa iliwe na wale ambao wana haki ya kula hiyo mali. Na hii kama nilivyoeleza ni katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi alhamdulillah tumeelekezewa jamani vitu vingi sana ambavyo kwa wenzetu vilikuwa vina ugumu na vingine ilikuwa ni haramu kuvifanya. Kuna mambo mingi Allah ametufanyia sahali. Ukisoma aya ya mwisho katika Suratul Baqara, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmi alkafirin. Wajaa fi sahihi Muslim anna Allah qala qad fa'altu. Rabbana wala tahmil alaina isran, Allah usitubebeshe mizigo ambayo hatuiwezi kama ulivyowabebesha waliokuwa kabla yetu. Wale walikuwa na mambo mazito. Inawezekana mtu anafanya maasi, akiamka asubuhi ameandikwa yale aliyoyafanya kwenye mlango wa nyumba yake. Kama sisi ingekuwa tunaishi hivyo, tungeweza jamani kutazamana? Maana yake ndani ya mwezi siku ambazo usiku unapita salama ni chache sana, lakini Allah anaendelea kutustiri. Na katika mambo ambayo Allah hayapendi tuyafanye ni pale Allah anapokustiri alafu wewe mwenyewe ukaondoa stara. Lakini wenzetu walikuwa wanafedheheshwa na Allah mwenyewe. Sisi Allah anatustiri na hapendi anapokustiri uwe kierere kwamba jamani, jana nilifanya 1 2 3 4 5. Allah hapendi hili. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man dhulim kullu ummati muafa illa al-mujahirin. Bwana Mtume anasema umma wangu wote wanaweza kusamehewa isipokuwa wale ambao wanadhihirisha maasi. Almujahiruna ni kina nani? Ni wale ambao wamefanya maasi, Allah akawastiri, wanaamka asubuhi wanaanza kuyatangaza. Mlimsikia Amir Khofu hapa siku ya Ijumaa alipotoa kisa na kusimulia tukio lililotokea wakati wa Nabiyullahi Musa. Kwa hiyo sisi Allah ametupa ofa na ametupendelea, katuondolea mizigo mikubwa ambayo ilikuwepo kwa wenzetu. Sisi ukifika muda wa swala, hata kama uko mbali na msikiti, unatafuta tu ardhi ambayo ni safi, hata kama huna maji unatayammam, unaswali, mchezo kwisha. Lakini wenzetu haikuwa hivyo. Ilikuwa unapofika muda wa swala ni lazima waende sehemu zilizotengwa kwa ajili ya swala. Kwa hiyo kama uko hapa, hiyo nyumba ya ibada iko Buhongwa, ikifika muda wa ibada lazima uende Buhongwa. Lakini sisi popote ulipo, fihi masjid au mafi tusalli, pana msikiti hapana msikiti unaswali. Na hii ni ofa tumepewa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Qala alayhi salatu wassalam, waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-sala falyusalli. Ardhi kwangu imefanywa kuwa ni safi, tunaweza kujitahirisha kwa kutayammam, lakini pia tunaweza kuswali juu yake. Kwa hiyo yoyote katika umma wangu atakapodirikiwa na swala popote aswali, huna hoja kwamba msikiti uko mbali, jamani hakuna tarawih, misikiti imefungwa. Swali nyumbani kwako. Inawezekana kwa wenzetu hili lilikuwa halipo, lakini kwetu sisi masha Allah, kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ametufanyia sahali. Kwa hiyo ilikuwa kawaida zama hizo zinapotolewa sadaka ama zinapopatikana ngawira haziliwi, zinawekwa sehemu, unakuja moto unachoma. Ndio maana hata ukisoma kisa cha wale watoto wawili wa Adam, Habil na Qabil, walipokuwa wanavutana, mwisho wa siku wakatakiwa watoe sadaka, fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar, mmoja akakubaliwa mwingine hajakubaliwa. Ilijulikanaje? Kwa sababu ulikuja moto.
Leo ni vigumu kuhukumu kwamba sadaka ya fulani imekubaliwa, sadaka ya fulani haijakubaliwa, hatuwezi kujua. Lakini kwa wakati ule ilikuwa ni sahali mno, na hii ilikuwa ni miujiza ya mitume wa zama hizo, na miujiza yao ilikuwa almu'jizat alhissiya. Lakini miujiza ama muujiza mkubwa wa Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam ni almu'jiza alma'nawiyya. Tofauti ni kwamba almu'jizatul hisiya utaaminiwa na wale ambao watauona, na baada ya kumalizika muda wake utakuwa umeisha. Lakini almu'jizatul ma'nawiyya utaendelea kufanya kazi kuanzia wakati umepatikana mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo hawa walikuwa wanaomba muujiza ambao muda wake utakuwa ni mfupi, utatolewa sadaka, utakuja moto, utakula, alafu baada ya hapo ni nini? Lakini mtume kwa kuwa utume wake ni wenye kuendelea ila qiyami saa, akapewa almu'jizatul ma'nawiyya wa huwa alquranul karim. Turudi katika maelezo ya wanachuoni. Muhammad al-Amin al-Harari anasema wakanat alqarabin walghanaim la tahillu li bani Israil, ilikuwa kwa wana Israil sadaka na ngawira si halali kwao kuzila. Wakanu idha qarrabu qurbana au ghanimu ghanimatan jama'u dhalika, na walikuwa wanapotoa sadaka ama wanapopata ngawira wanazikusanya. Fatati an-nar fatuhriquha fayakunu dhalika dalilan wa alamatan ala alqabul, kisha unakuja moto unachoma hizo sadaka, na hiyo inakuwa ni dalili kwamba hiyo sadaka imekubaliwa. Wa idha lam yuqbal, na kama sadaka haitokubaliwa, baqiya ala hali wa lam tanzil narun, sadaka itabaki katika hali yake na hakuna moto wowote ambao utateremka kwa ajili ya kuchoma hiyo sadaka. Wal maana, hivyo basi itakuwa maana ya aya hii, alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina lirasulin hatta yatiyana biqurbanin ta'kuluhu an-nar, ay lan nu'mina laka ya Muhammad. Maana yake ni kwamba ewe Muhammad, sisi hatukuamini wewe hatta ta'tiyana binarin ta'kulu al-qurban, mpaka utujie na muujiza huu wa moto ambao moto huo utakuwa unakula sadaka za wale waliotoa sadaka. Kama kanat fi zamani al-anbiya al-awwal, kama ilivyokuwa zama za manabii waliotangulia. Fa in ji'tana biha saddaqnaka fi risalatik, ikiwa utatujia na muujiza huo basi sisi tutakuamini katika utume wako. Qala al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam al-Qurtubi anatuambia kana hadha fi at-Taurat, kweli haya maelezo yalikuwepo ndani ya Taurat kwamba msimwamini mtume yoyote atakayekujieni mpaka aje na muujiza huu. Haya maneno yalikuwepo, asli yalikuwepo. Walakin kana tamamu al-kalami, lakini Mayahudi waliyakata haya maneno, hayajafika mwisho. Kwa hiyo ukomo wa hayo maneno yanasomekaje? Hatta yatiyakumul masihu, yoyote atakayekujieni msimwamini mpaka aje na muujiza huu wa sadaka kuliwa na moto. Hatta yatiyakumul masih, mpaka atakapokujieni Masihi Isa mwana wa Maryam, wa Muhammadun na Muhammad. Fa idha atayakum, hawa wawili watakapokujieni, faaminu bihima min ghairi qurban, hawa mnatakiwa muamini hata bila ya muujiza huo wa sadaka zinazoliwa na moto. Kwa hiyo inaonekana maelekezo ya aina hiyo yalikuwepo ndani ya Qur'an kwamba msimwamini mtume yoyote, lakini Mayahudi wakayakata kwa sababu mwisho wa maelezo ni kwamba msimwamini yoyote mpaka awajie na aina hiyo ya muujiza, isipokuwa pale atakapokuja Isa mwana wa Maryam na Muhammadun alayhima salatu wassalam. Hawa mnatakiwa muamini waje na muujiza wowote watakaokuja nao. Qala alulama jamaa alyahudu huna alkadhbataini, wanasema wanachuoni hapa Mayahudi wamekusanya uongo wa aina mbili. Uongo wa kwanza aliftirau ala Allah, ni kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Wamemsingiziaje? Kwamba eti wameambiwa wasimwamini mtume yoyote mpaka aje na muujiza huu, na ukweli hauko hivyo. Kwa hiyo hapa wamemsingizia Allah subhanahu wa ta'ala, na katika urongo mkubwa ni kudanganya, ni kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Katika uongo mkubwa ni kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye amefikia hatua hiyo, ina maana huyu hakuna uongo unayemshinda. Kama mtu anaweza kudanganya katika haki ya Allah, kama mtu anaweza kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atashindwa na uongo gani baada ya uongo huo? Haupo. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, hakuna aliyedhulumu kushinda yule ambaye atamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala ya uongo. Na Mayahudi wamemsingizia Mwenyezi Mungu vitu vingi vingi sana, wachilia mbali hili, lakini kuna mengine mingi wamemsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Washamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amewaambia wao peke yao ndio watakaoingia peponi, wengine wote hawana vibali vya kuingia peponi. Washamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wao sio watu wanaostahili kuadhibiwa, na kama wataadhibiwa basi ni siku chache, alafu wataingizwa peponi. Waqalu lan tamassana an-nar illa ayyama ma'dudat, masiku machache. Wenyewe wanasema ni zile siku 40 walizozitumia kwa ajili ya kuabudu ndama na kufanya shirki. Qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, walishasema kwamba hakuna atakayeingia peponi isipokuwa yule ambaye ni Myahudi au Mnasara. Kwa maana Mayahudi wamesema pepo ni ya Mayahudi tu, na Manasara wamesema pepo ni ya Manaswara tu. Haya maneno ameyapata wapi jamani? Kwa mwongozo gani kama siyo kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi kubwa, na kuko aina nyingi. Miongoni mwa hizo aina ni kutoa fatwa pasi na elimu, ukasema hili ni la halali ile hali Allah ameliharamisha, au ukasema hili ni la haramu ile hali Allah subhanahu wa ta'ala amelihalalisha. Hadha min at-taqawuli au al-qawli ala Allah, hii ni kumsingizia na kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Msihalalishe ya haramu, msiharamishe ya halali, mkamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana masahaba walikuwa na tahadhari sana katika milango ya kutoa fatawa. Anasema Ibn Abi Mulaika, adraktu 120 min sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimewadiriki masahaba 120 masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakuna yoyote anayeulizwa swali isipokuwa anatamani lau nduguye ingejibu kwa niaba yake. Kwa hiyo kosa la kwanza walilolifanya Mayahudi katika hili ni kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini uongo wa pili ni kufanya kwamba miujiza yote siyo miujiza. Muujiza ni kutolewa sadaka na kuja moto kuichoma hiyo sadaka. Huu ni upunguani. Kwa nini? Kwa sababu lengo la muujiza ni kuonyesha ukweli wa huyo mtume, haijalishi aina ya muujiza atakayokuja nao. Madamu kaja na muujiza, sisi tunatakiwa tumwamini, sawaan iwe ni muujiza huu wa sadaka kuliwa na moto au ni muujiza wa kitu kingine, kwa sababu lengo la muujiza sio muujiza wenyewe. Lengo la muujiza ni kuonyesha ukweli wa yule ambaye amekuja na muujiza kwamba ni mtume aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na je, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa nayo miujiza ama hakuwa nayo? Alikuwa nayo, tena mingi sana, tena mikubwa kushinda hii ambayo wanaiomba. Kwa hiyo kama ingekuwa lengo lao kweli ni kumwamini mtume kupitia miujiza aliyokuja nayo, basi wangemwamini mtume wa Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa alikuwa na miujiza mingi. Lengo lao halikuwa zuri, lengo lao ilikuwa ni kuleta tu ubishi, wala hawakuwa wanataka muujiza ili wamwamini mtume. Hapana, kama ni iman kupitia miujiza, mtume alikuwa na miujiza mingi. Bali wanasema ahlul ilmi, miujiza yote waliopewa mitume waliotangulia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sehemu katika hiyo miujiza yao. Alafu yeye ana miujiza ambayo anajitegemea yeye kama yeye. Yani ukiangalia mathalan Nabiyullahi Isa alayhi salam, katika miujiza aliyopewa ni kuwaponya wagonjwa wenye maradhi Yaliyoshindikana, mbalanga, sijui ukoma, sijui vitu gani. Ulikuwa ni muujiza wake mkubwa. Lakini Bwana Mtume ana miujiza inafanana na miujiza hii ya kuwaponya wagonjwa. Anayo hiyo muujiza. Ala sabili almithal, nafikiri katika vita vya Khaybar, wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametabiri kumpa bendera na kuwa kiongozi wa jeshi mtu ambaye anapendwa na Allah na Mtume, na yeye anampenda Allah na Mtume. Masahaba wakalala ule usiku, kila mmoja roho yampige hivi, anatamani bendera kupewa yeye kwa sifa alizozitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za huyo mtu ambaye atampa bendera, kwamba anapendwa na Allah na mtumewe na yeye anampenda Allah na mtumewe. Anasema Umar ibn al-Khattab, fama tamannaitu al-imarata illa yawma idhin, hakuna kipindi nilichotamani kuwa kiongozi isipokuwa siku hiyo. Na sikutamani uongozi kwa ajili ya uongozi tu, hapana, nilitamani uongozi kwa kuwa kiongozi aliyekuwa amemtabiri mtume ana sifa nzuri. Sasa nilitamani na mimi niwe na hizo sifa. Anasema kweli tukalala usiku ambao haukuwa na usingizi. Kila mmoja anatamani awe yeye ndio kiongozi kwa sifa nzuri za huyo kiongozi. Anasema palipokucha, Bwana Mtume akauliza, aina Ali, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Watu wakamwambia, ya Rasulullah, Ali leo ameamka hajisikii, mgonjwa, macho yamejaa tongo, macho yana uchafu. Chagua mtu mwingine, sisi tupo hapa, Ali hajisikii vizuri. Soko hapa wanamwombea mabaya. Watu wanataka zile sifa, nani atapata hizi sifa? Bwana Mtume akasema muiteni. Kweli akaitwa Ali ibn Abi Talib, kumwangalia macho yake akaona macho yana tongo tongo, macho yalikuwa yanamuuma. Basi Bwana Mtume akamtemea mate, macho yakarudi salama, yakapona. Njoo kwa Nabiullahi Musa, amepewa miujiza mingi, ikiwemo muujiza wa ile fimbo yake kuwa inabadilika, akiitupa inakuwa nyoka mkubwa, na ndiyo aliyoitumia katika majlisi ya wachawi wa Firaun, akaweza kwa taufiki ya Allah kuwaghilibu wale wachawi waliohudhuria. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana miujiza inayofanana na muujiza huu. Nani ana mfano? Nani ana mfano? Haya, naona watu wanafikiria. Ngoja niwaache muendelee kufikiria, kesho mtanijibu inshallah. Kwa hiyo miujiza yote waliopewa mitume waliotangulia, Bwana Mtume na yeye ana sehemu hata ndogo inayofanana na miujiza yao, lakini zaidi ya hapo ana muujiza wake mkubwa ambao haufanani na miujiza ya mitume waliotangulia, muujizatul Qur'an, muujiza wa al-Qur'an. Kwa hiyo kama Mayahudi lengo lenu lilikuwa nyinyi ni kuona tu muujiza ambao utawafanya muamini kwamba huyu mtume ni mtume wa Allah, mbona Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam alikuwa na miujiza mingi? Kwa hiyo nyinyi lengo lenu halikuwa kumwamini mtume, ilikuwa ni kuendelea kumkadhibisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina, ni wale ambao wamesema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia alla nu'mina lirasulin, kwamba tusimwamini mtume yoyote, hata yatiana biqurbanin, mpaka atujie na sadaka, mpaka atujie na sadaka. Alqurban ni neno la Kiarabu, walmuradu bidhalika kullu ma yutaqarrabu au kullu ma yataqarrabu bihi alabdu ila Allah azza wa jalla. Qurban ni kila ambacho mtu anaweza kukitoa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama mtu anaweza kukifanya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min a'mali albirri min nusukin wa sadaqatin wa dhabhin wa kulli amalin salih, sawaan iwe ni matendo ya khairi kama vile kuchinja au sadaka au khairi nyingine yoyote inaweza ikaitwa qurban.
Lakini walichokikusudia hawa watu ni aina ya sadaka, iwe ni ya vichinjwa au vitu vingine, ambayo itatolewa na moto utakuja utatafuna hiyo sadaka. Na wanasema wakati huo moto uliokuwa unateremka, ulikuwa unateremka moto wa rangi nyeupe, walaha dawiyun, na ule moto ulikuwa una sauti fulani kama vile unafoka. Laisa laha dukhan, na huo moto unakuwa hauna moshi. Kwa hiyo sehemu iliyowekwa sadaka unateremka ule moto, unaichoma ile sadaka, alafu moto ule unapotea. Baada ya wao kuja na challenge hii, Allah subhanahu wa ta'ala akampa majibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya kuwajibu hawa watu. Qul, sema ewe Mtume Muhammad. Na kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawajua vizuri hawa watu kuliko wanavyojijua wao wenyewe, mara nyingine wanapoanzisha ligi kama hivi, majibu yanayokuja yanayofedhehesha. Maana yake ilikuwa bora wanyamaze kuliko kusema. Na siku zote ukijijua una mapungufu unatakiwa upunguze kiherehere, utakuja kuaibika. Si mnamkumbuka yule bwana aliyokuwa kifua mbele anampinga Mtume Muhammad, anamsema vibaya Mtume Muhammad? Allah akateremsha tu aya ndani ya Qur'ani akamwondolea stara. Utulim ba'da dhalika zanim, mtoto wa nje ya ndoa huyo. Alikuwa anajifanya kiherehere, huyu Muhammad hivi na hivi. Allah akateremsha pale CV yake, na katika yaliyomo wa nje ya ndoa. Na kuwa mtoto wa nje ya ndoa ni aibu kubwa sana. Yeye mwenyewe alikuwa anatembea mtaani kifua mbele, anajiona babu kubwa, yani baba lao. Akashtuka, Qur'ani inamwambia mtoto wa nje ya ndoa. Akarudi kwa mama yake, mama, utanieleza kuna maneno yameshuka kwa Muhammad kwamba mimi ni mtoto wa nje ya ndoa, hili limekaaje? Akaambia kiherehere chako kimekumbua kweli, we mtoto wa nje ya ndoa. Sasa maana yake mtu anatakiwa apambane zaidi na aibu zake kuliko kupambana na aibu za mwingine. Ukiwa unajitahidi kuwafedhehesha wengine, itafika wakati Allah atawaleta ambao watakufedhehesha wewe. Wa hadhihi sunnatullahi fi khalqi, huu ndio utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Kwa hiyo ni bora ushughulike na nafsi yako, uangalie mapungufu ya nafsi yako, uangalie jinsi gani utaiweka sawa nafsi yako. Qul, sema ewe Muhammad. Wao si wanajifanya wanaanzia hapa kwako. Qad jaakum rusulun min qabli, walishakuja mitume kabla yangu mimi. Walishakuja mitume kabla yangu mimi. Mimi sio wa kwanza, mimi wa mwisho. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, mimi sio wa kwanza katika mitume, sio bid'a mimi kwamba ndo nimeanza sasa, hakuna aliyenitangulia. Hapana, wapo walionitangulia. Kwa hiyo waambie qad ja'akum rusulun min qabli, ikiwa hiyo ndiyo hoja yenu, mbona kuna mitume waliokuja kabla yangu, bilbayinati ay bidalaili alwadihat, na dalili na hoja zilizo wazi na miujiza mbalimbali. Wa billadhi qultum, na wamekuja hao mitume na hichi ambacho mmekisema. Wamesemaje? Hata yatiana biqurbanin taakuluhu an-nar, hatumwamini mtume yoyote mpaka atujie na muujiza wa sadaka ambayo itakuwa inaliwa na moto. Walishakuja mitume wa sampuli hiyo. Mimi inawezekana sijalifanya hilo na sina haja ya kulifanya, kwa sababu kumbukumbu zenu zinaonyesha walishapita mitume waliokuja na hii miujiza mnayoisema. Falima qataltumuhum, sasa kwa nini mliwaua? Hapa imeibuka mingine, wakafedheheshwa kwamba wao ni wauaji wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakubaki tu kwenye kuwakadhibisha, kadhabuhum wa qataluhum, waliwakadhibisha na wakawaua. Falima qataltumuhum, kwa nini mliwaua hao mitume? Kama nyinyi haja yenu muonyeshwe hii miujiza ili mpate kuamini. Walishakuja mitume na miujiza kama hii mliyoisema, hamjawaamini, zaidi ya hapo mkawaua. Sasa nyinyi kweli mnataka muujiza kwangu ili mniamini, au kuna mengine mnayatafuta nyinyi? Falima qataltumuhum, kwa nini mmewaua hao mitume? In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi kweli ni wa kweli katika haya mnayoyasema. Ikiwa nyinyi ni wa kweli kwamba mnaomba muujiza ili muamini, Mbona walishatangulia mitume kabla yangu na walikuja na hiyo miujiza, hamjawaamini? Zaidi ya hapo mliwaua. Kwa hiyo hii kwao ikawa ni fedheha kubwa sana, wakabainika kwamba ni waongo katika hichi ambacho wanakiomba ili waamini. Na hii ndiyo desturi yao na ndiyo desturi ya makafiri wote takriban. Walikuwa wana challenge mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaomba miujiza na mambo ya ajabu, lakini wanapofanyiwa kama wataamini basi wanakuwa ni wachache mno. Hakuna mtume aliyekuja akakosa muujiza, hayupo. Lakini wapo mitume wanaondoka pasi na kuaminiwa hata na mtu mmoja, na huenda hiyo miujiza hao watu ndio walioiomba. Na unaposikia muujiza ni chochote ambacho mtume kapewa watu hawawezi kukifanya, ikiwemo yale maandiko aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wako mitume wanaondoka kapa, wako mitume wanaondoka na mtu mmoja, wako wengine wanaondoka na watu wawili. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yeye ndiye ambaye anavunja historia. Falima qataltumuhum in kuntum sadiqin, kama ni wakweli katika haya ambayo mnayaomba na mnamchallenge bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini mliwaua mitume waliomtangulia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Sasa haya majibu anafundishwa mtume kuwajibu al-Yahudi, lakini vile vile ni majibu ambayo yalikuwa yanamfariji bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa watu bana wasikusumbue. Hawa watu historia yao hawana kawaida ya kuwaamini mitume, kwa sababu hichi wanachokwambia inawezekana kweli tutakufanyia, na kwetu hiki si kikubwa, hatushindwi. Lakini historia yao hawa watu ni 1, 2, 3, 4, 5. Sasa je, historia inawatetea? Historia haiwatetei. Sasa Muhammad, usipate pressure, fa in kadhabuka faqad kudhiba rusulun min qablik, ikiwa watakukadhibisha wewe, wewe sio wa kwanza bwana. Faqad kudhiba rusulun min qablika, kuna mitume wengi walikadhibishwa na hawa watu kabla yako. Qala Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari, wa hadha ta'ziyatun min Allah jalla thana'uhu nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala al-adha alladhi kana yanaluhu min al-yahudi wa ahli ash-shirki billahi min sa'iri ahli al-milal. Hili ni liwazo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamliwaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumtia moyo juu ya maudhi anayoyapata kutoka kwa Mayahudi na washirikina na wengine wasiokuwa Waislamu. Yaqulu Allahu ta'ala lahu, ni kama vile Allah anamwambia mtumewe Muhammad, la yahzunka ya Muhammad takdhiba haulai alladhina qalu, kusikuhuzunisha ewe Muhammadi kukadhibishwa na hawa watu ambao walishawahi kusema inna Allaha faqirun, kwamba Allah ni fakiri. Waqalu, na waliwahi kusema inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina lirasulin hatta yatiyana biqurbanin taakuluhu an-nar. Watu waliosema maneno haya, kama watakukadhibisha wewe, basi usihuzunike, kwani historia yao faqad kadhabat aslafuhum min rusulillahi qablaka man jaahum bilhujaji alqati'a, babu zao walioishi kabla yao walishawakadhibisha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyowatumiliza kwao. Kwa hiyo haya maneno yamekuja kumliwaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba asikate tamaa wala asirudi nyuma kwa kuwa eti hawa Makuraishi ama hawa Mayahudi wanamkadhibisha, bali aige na apate kiigizo kwa mitume waliomtangulia kabla yake yeye. Walikadhibishwa, lakini hawakuacha da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walikanwa, walipingwa, lakini waliendelea kusonga mbele, waliendelea kulingania. Aya hii ikiwa ni liwazo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika njia ya da'wa, itakuwa ni liwazo vile vile kwa wale wote Wanaomuiga, wanaofanya kazi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kukataliwa jamani katika da'wa si dalili ya mapungufu, wala si dalili kwamba wewe sio fasaha, wewe sio msemaji mzuri, wewe hueleweki vizuri. Inawezekana sifa zote hizo unazo, ni fasaha kushinda maelezo, unatumia Qur'ani vizuri, unatumia hadithi vizuri, lakini alhadi man hadahu Allah, aliyeongoka ni yule aliyeongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walhidayah biyadillah watawfiqu biyadillah, tawfiqi iko kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, haishii tu kwenye ufasaha, bali walikuwepo mitume ambao wanajulikana kwa sifa. Khatibul anbiya Nabiyullah Shuaib. Nabiyullah Shuaib alikuwa fasaha kupitiliza mpaka amempa jina la khatibul anbiya, khatibu wa mitume. Lakini angalia watu wake jinsi walivyokuwa mashwaini. Qalu ya Shuaibu ma nafqahu kathiran mimma taqul. Pamoja na ufasaha wake anawaambia kweli Shuaibu, ukiongea hatukuelewi. Sio kwamba hawamuelewi, wanamuelewa, lakini makusudi tu kukatishana tamaa. Kwa hiyo haya yapo katika njia ya da'wa, yapo haya. Inawezekana ukawa fasaha lakini watu wakakufanya sie, mpaka ukafika wakati ukajituhumu kwamba kweli inaeleweka. Inawezekana kweli unaeleweka, lakini watu wanakufanya uamini kwamba hueleweki. Wewe usikate tamaa wala usirudi nyuma kwamba da'autu da'autu da'autu, nimelingania nimelingania, hakuna aliyeniamini. Hapana, wewe endelea na hiyo dawa wala usiache dawa. Ndio maana Nabiiullah Yunus ibn Matta Allah subhanahu wa ta'ala alimlaumu kwa kuacha jukumu alilompa kabla ya kumuidhinisha. Si aliwalingania watu wake laila nahara, watu walipokuwa wazito, yeye akaona aingie mitini, hakuna haja kubaki na watu hawa ambao ni wagumu. Akafunga safari akaingia kwenye jahazi, yakatokea aliyotokea, kwa sababu ilikuwa ni safari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajaiidhinisha. Kwa hiyo katika njia ya dawa kuna changamoto, na miongoni mwa changamoto ni kuto kukubalika. Kama wewe mwenyewe unajikubali, songa mbele. Kama wewe mwenyewe unajikubali, songa mbele. Iko siku watu watakuja kukuelewa. Nabiyullah Nuh amefanya da'wa muda mrefu, ametumia mbinu nyingi za da'wa. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Alifanya da'wa kwa siri, alifanya da'wa kwa dhahiri, kwa mmoja mmoja, kwa makundi, lakini Allah mwisho anasema fama amana ma'ahu illa qalil. Unafikiri Nuhu hakuwa mfasaha? Hakuwa mlinganiaji mzuri? Hakuwa na hoja zenye mashiko? Huyu ni Nabiyullah, lakini taufiki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yeye mwenyewe kuna watu wake wa karibu kapambana nao, lakini mwisho wa siku hamna kitu. Ami yake Abu Talib ambaye alikuwa naye karibu, amemlea, anamtambua vizuri na kwamba huyu ni mkweli, hazungumzi isipokuwa ukweli, na alikuwa anaamini kwamba huyu ni mtume wa Allah, lakini kalimatu tauhid ndiyo iliyomshinda kutamka. Yani katika mtazamo wake alikuwa anaamini kwamba huyu yuko sahihi, ndio maana alikuwa anamtetea, lakini akida yake ndiyo ilitofautiana na akida ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mapambano mpaka kwenye pumzi ya mwisho. Abu Talib yuko kwenye firashul maut, Bwana Mtume amesimama pale, anamwambia ya ammi qul la ilaha illa Allah kalimatan uhaju laka biha inda Allah, ba mdogo, hebu sema la ilaha illa Allah, wewe umenitetea sana, una mazuri mingi sana katika hii dini, lakini kama utakufa bila ya tauhidi hamna kitu. Fanya khairi utakavyofanya, lakini kama hamna iman mbele ya Allah wewe huna kitu, sababu iman at-tauhid ndiyo kila kitu. Kafiri afanye khairi atakavyofanya, lakini kama atakufa bila ya iman ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kuna bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Jad'an, alikuwa ni mtu wa khairi sana, lakini hakuslimu. Bi Aisha radhiallahu anha akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, huyu bwana alikuwa ni mtu wa khairi, itakuwaje huyu kafanya khairi nyingi? Akamwambia hamna cha itakuwaje, huyu kafa bila la ilaha illa Allah, kwa hiyo khairi zake zimepotea. Na wapo watu wa sampuli hiyo, Sio Waislamu lakini wanasifika kwamba fulani bana mwepesi sana katika mambo ya kheri, ukimpelekea lako atakusaidia tu. Sasa kuna watu wanajisahau, wanawaingiza peponi pamoja na kuwa hawana tauhidi. Hapana, kweli wanazozifanya ni kheri, lakini kheri hizi ili ziwe kheri inda Allah na wakapate malipo siku ya Kiyama, ni lazima tauhidi ipatikane. Tofauti na hivyo, inawezekana malipo yao yakawahishwa hapa hapa duniani mbele ya Allah, moto ukawa unawahusu. Kwa hiyo Bwana Mtume anamlingania ami yake Abu Talib, sema la ilaha illa Allah. Lakini mwisho wa siku Abu Talib akasema ana ala millati Abdul Muttalib, akafa katika mila ya ushirikina. Kwa hiyo wewe usirudi nyuma katika dawa, na kama watu watakukataa basi tambua walipatikana waliokuwa bora kuliko wewe na wakakataliwa. Si Bwana Mtume alikataliwa Maka mpaka akaenda Taif. Kufika Taif hali ikawa mbaya zaidi, mpaka ikabidi afanye hijra kutoka Maka kwenda wapi? Kwenda Madina. Madina ndiyo akakubalika na idadi kubwa, lakini Maka kwa watu wake hapa walimkataa. Lakini Bwana Mtume hakurudi nyuma, alijaribu kila namna, mara anafanya dawa kwa siri, mara anafanya hivi, mara anafanya vile, kwa sababu anajua hili ndio jukumu alilokabidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuliacha kwa namna yoyote. Wallahi law wadau ash-shamsa ala yamini wal qamara ala yasari ala an ada hadha ad-din au ala an ada hadha al-amr la ad'uhu hatta yudhhirahu Allah au ahlika duna. Lau nitamilikishwa jua na mwezi ili niache dawa, mimi siwezi kuacha dawa mpaka nife au nusra ipatikane. Kwa hiyo wewe ambaye unafanya dawa, hebu jiliwaze na aya mfano wa hizi, fa in kadhabuka faqad kudhiba rusulun min qablik, ikiwa watakukana wewe, watakukataa wewe, usikate tamaa, kuna mitume waliokuwa kabla yako walikadhibishwa. Tena hawa mitume sio kwamba walikuja mikono mitupu, hapana. Sio kwamba walikuja na maneno makavu, hapana. Jau bilbayinati wazuburi walkitabi almunir. Jau bilbayinati ay bilmu'jizati alwadihat, walikuja na dalili zilizobayana kwamba wao ni mitume wa Allah azza wa jalla. Walikuja na miujiza iliyo wazi kabisa, lakini watu wakaendelea kukadhibisha. Hadha nabiyullahi Musa. Nabiyullahi Musa, Banu Israil baada ya kutokea mauaji, halafu wakakhtalifiana kwamba nani kaua, wakaamua wende kwa Nabiyullahi Musa wakachukue ushauri, ijapokuwa na wao walikuwa wakaidi. Walipokwenda kwa Nabiyullahi Musa, Nabiyullahi Musa akawaambia, ili tumjue aliyeua, chukueni ng'ombe, chinjeni, alafu kateni sehemu katika hiyo nyama ya ng'ombe, mpigeni yule maiti, atarudi kuwa hai, alafu atamtaja aliyemuua. Shughuli ikaanzia hapo. Walipoambiwa idhbahu baqara, chinjeni ng'ombe, ilikuwa inatosha kuchukua ng'ombe yoyote, mweusi, mweupe, wa buluu, samawati, wachinje, mambo yaishe. Lakini wakaanza shughuli, tuchinje ng'ombe wa aina gani? Ng'ombe wa rangi gani? Ng'ombe wa vipi? Wakahangaika huko mpaka wakampata huyo ng'ombe walielekezwa. Wakamchukua ng'ombe kweli, wakamchinja, wakachukua sehemu, wakampiga yule maiti, akafufuka. Wakamuuliza, nani aliyekuua? Akasema fulani ndiye ambaye ameniua. Lakini angalia cha ajabu sasa. Huu ni muujiza mkubwa aliofanya Nabiyullahi Musa. Lakini baada ya muujiza huu, unafikiri watu walimwamini? Ah, subutu. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Baada ya kuona huu muujiza wa wazi kabisa wakamkataa, na nyoyo zao zikazidi kuwa ngumu, wakasema hapana bana, huu utakuwa uchawi tu. Washapitia yote hayo, wakaendelea kumkadhibisha Nabiullahi Musa. Sasa wewe Muhammadi Usidhikike kukadhibishwa na hawa Mayahudi. Tena watu wenyewe ni Mayahudi, hawa wana historia ya kukadhibisha mitume. Jau bilbayinati, mitume ambao wamekuja bilmu'jizati alwadihat, na miujiza iliyo wazi kabisa. Tena katika mitume ambao walikuwa na miujiza ya rejareja ni Nabiiullah Musa, lakini watu wake vile vile walikuwa wanamkadhibisha rejareja. Walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat, Allah anasema tumempa Nabiiullah Musa miujiza 9. Hii miujiza 9 ilikuwa inatokeaje? Unatokea wa kwanza, unawasumbua watu, wanaonekana kama vile wanataka kukaa sawa. Farsalna alaihim at-tufana waljarada walqummala wadhafadi. Tuchukue tu hii mitatu au sehemu katika hii iliyotajwa: aljarad, alqummal, aldhafadi. Panzi wale wanaoingia kwenye nywele wanaitwaje? Chawa na vyura pamoja na damu. Hii miujiza ilikuwa inatokeaje? Wanamkadhibisha Nabiullahi Musa, Allah labda anawaletea hiyo dharba kwa njia ya muujiza, labda vyura. Kila sehemu wanapokwenda sauti ya vyura. Unataka kuchota maji unasikia ndani chura krrrr, maji hayanywiki tena. Unataka kulala, chura. Umetenga maji ya kuoga, unatia hivi kopo, chura. Wakakosa amani, watu wakakonda kwa vyura. Wakamfuata ya Musa, hebu tuombee kwa Allah haya mambo yamalizike, tutaamini. Musa akiomba, janga likiondoka, watu wanarudi pale pale. Allah anawaletea mtihani mwingine, kama vile wanataka kukaa sawa, wanamfuata Musa, wakiombewa wanarudi kule kule. Banu Israila hawa. Kwa hiyo hawa watu kwenye kukadhibisha wako vizuri, hawaelewi hawa, ni vichwa vigumu. Sasa kama wamekukadhibisha wewe, huku nyuma kuna wenzako tele wamekadhibishwa. Jau bilbayinati, hao wenzako walikuja na miujiza iliyo wazi. Wazuburi wa bisuhufi almushtamila ala at-targhibi wat-tarhibi waz-zawajir wal-'idhat. Lakini hao mitume walikuja na vitabu na suhufi ambazo zimebeba mawaidha na makemeo kama vile suhufi Ibrahim na Musa. Walkitabi almunir, na wamekuja na vitabu vilivyo wazi vyenye kubainisha, ay alladhi yuniru fayubayinu alhaqa liman iltabasa alayhi wa yuwaddihuhu. Kwa hiyo mitume waliokutangulia walikuja na hoja lukuki, walikuja na miujiza mbalimbali, lakini watu wao wakawakadhibisha. Kwa hiyo wewe usipate tabu unapokadhibishwa na jamii ya aina hii. Na siku zote unapoitambua tabia ya mtu huwa husumbuki tena. Umetukanwa, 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 wakasirika, lakini mwisho unaambiwa huyu ndo alivyo. Ukishaambiwa huyu ndo alivyo, kidogo una relax kwamba kumbe ashazoea kutukana, hajaanza kwangu si amewatukana wengine wengi huko nyuma, mpaka wazazi wake hawatukana, basi nafsi yako kidogo inafarijika. Kwa hiyo hapa anafarijiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanafarijiwa wale ambao kazi zao zinafanana na kazi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini zaidi ya hapo, hii faraja inakuja ili tuendelee na hii kazi ya da'wa, tusiyumbe wala tusirudi nyuma. Hawa ndiyo Mayahudi na hii ndiyo historia yao. Alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina lirasulin hatta ya'tiyana biqurbanin ta'kuluhu an-nar. Allah amesikia, ama Allah hatoa dhulumu wale ambao wamesema hakika Allah ametuahidi na ametuhusia na ametuamrisha alla nu'mina lirasulin, kwamba tusimwamini mtume yoyote, hata yatiana biqurbanin taakuluhu an-nar, mpaka atujie na muujiza wa kutoa sadaka ambayo itakuja kuchomwa na moto. Qul, sema ewe Mtume Muhammad katika kuwajibu hoja yao hii, qad ja'akum rusulun min qabli bilbayinati, hakika walikuja mitume kabla yangu mimi na dalili zilizo wazi, wa billadhi qultum, na wamekuja na hili pia mlilolisema, falima qataltumuhum in kuntum sadiqin, sasa kwa nini mliwaua kama nyinyi ni wakweli katika madai yenu? Hivyo ya Muhammad, hawa watu wasikusumbue, wewe endelea kuchapa kazi. Fa in kadhabuka, ikiwa wataendelea kukukadhibisha, faqad kudhiba rusulun min qablika, kwa hakika walikadhibishwa mitume wengi kabla yako. Taban Allah amesema faqad kudhiba rusulun min qablika, walikadhibishwa mitume wingi. Hakusema kwamba Banu Israila walikadhibisha mitume wingi ili waingie mitume waliokadhibishwa na Banu Israil na mitume waliokadhibishwa na kaumu wengine. Faqad kudhiba rusulun min qablika, walikadhibishwa mitume wengi kabla yako. Jau bilbayinati wazuburi walkitabil munir, ambao hao mitume walikuja na miujiza iliyo wazi na vitabu vilivyo na hikma na kitabu chenye nuru. Leo tukomee hapa biidhnillahi taala, ili kesho tuanze ngwe nyingine yenye mazungumzo mengine tofauti. Hadha wallahu taala alamu ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khairan.